Lakini hela aliyotaja yeye hivi ukimuuliza na 10,000 anayo pale. Baba, haya ni maneno, hata kwenye kanga yapo.
Yep.
Kwa hiyo nitishi.
Okay.
Anayeweka bando 20,000 nywele zake zipoje? Yule anaenda saluni kweli yule?
Anaenda.
Aende saluni yule. Asitegemee mwanaume.
Yeah.
Mwanaume sio mtoto wa mama yake, sio mtoto wa baba yake. Pale kidogo angepunguza, angesema basi kwa sababu mimi sina na muonekano, jamani, nywele zangu hizi zimesukwa za kawaida, ile ya bukubuku. Ile zimesukwa zile nywele za buku. Ni kusukwa buku ile ndo zinasukwa, yule msuko ambaye aliosuka ni wa buku. Yeye anataka 70,000. Angesema kidogo wa 20,000 anifanyie gharama.
Yeah. Yeah.
Ingepende.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV Entertainment ni popote, na kama unavyoona leo Entertainment imegonga kwa Swagger Boy. Kwa hiyo nimeona sio mbaya tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Moja kati ya wasanii ambao wameanza mwaka kibabe 2026, basi Swagger Boy naona uwezo ukamwacha kwa sababu sasa hivi ana track yake ambayo amefanya pamoja na Dingoni, moja kati ya track ambayo inafanya vizuri sana huko jijini YouTube na kwenye platform zingine zote za music. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Swagger Boy ameuanza mwaka kibabe. Kwa hiyo na sisi kama Sadi TV tukaona sio mbaya tuweze kupata machache mengi kuzungumza naye kwa siku ya leo, aweze kutuambia kinagaubaga kuhusiana na kazi ya mziki. Je, 2026 amejipangaje? Itakuwaje kwa upande wake? Behind camera niko na Director Chexi, mimi niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Naenda kupiga naye mastori, niachie muda wako. Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida ndugu yangu.
Kama kawa. Ile ile.
Show kali.
Hivi ile Swagger Boy ni mtu wa maswaga sana au?
Hiyo ni kawaida, mwenyewe umeshasikia Swagger Boy. Kwa unaniulizaje jibu? Sijui nitajibuje hapo.
Okay? Yeah.
Ushaambiwa Swagger Boy.
Boy.
Pale kuna boy, kuna kijana.
Okay?
Sasa inakuwaje tena unaniuliza swali ambalo najibu?
Kwa hiyo inawezekana mtu akajiita jina lakini akawa afanye vitu ambavyo vinafanana na jina lake.
Unajua jina, unapojiita jina afu ukafanya vile vitu ambavyo ndani ya jina lako, ina maana hilo jina umejipa mwenyewe. Lakini jina ukipewa na watu, ina maana vile vitu unavifanya vinaendana na ile jina lako.
Kwa hiyo tuamini umepewa na watu.
Nimepewa na watu, ni kama ukiwa mtoto mdogo unapewa jina, haujipi mwenyewe.
Yeah. Okay?
Na ile jina lako linaendana na wewe. Kama wazazi wako wakikupa jina Mateso, utakuwa Mateso.
Yeah. Kwa hiyo leo mimi nataka tujue jina halisi la Swagger Boy.
Swagger Boy ni kijana fulani. Pale kuna boy afu kuna kitu fulani kinaitwa swaga. Yaani Swagger Boy ni kijana ambaye ni mtu ambaye mwenye muonekano wa kistar, atakiwa mimi sio kama wasanii wengine unakuta hapo nyumbani wako hivi hivi.
Yeah. Akivaa anapendeza.
Kwenye video unamuona kweli huyo katisha. Lakini mtaani au akienda kufanya interview anajiandaa, anajipanga. Ukimwona mtaani ipo ipo tu. Mimi za muda wote nakuwa niko mule mule tu. Hata nikiwa na nguo zangu za bei ndogo fresh, lakini kwanza muonekano nazingatia. Hata kama nikiwa na nguo mbili, waga nazingatia kwanza usafi, ili mradi tu muonekano uwepo kama hivyo.
Okay? 2026 kwako imekuwa kibabe sana. Moja kati ya wasanii ambao wameanza na track zao tena za kibabe na zimepokelewa kwa ukubwa sana YouTube. Basi naweza nikasema kwamba Swagger Boy ni moja wapo. Una kipi kwanza cha kuongea kuhusiana na situation ya mashabiki kukupokea? Yaani kuanza mwaka wamekupokea kibabe.
Ya kweli nimeshukuru sana kwa uwepo, yani kwa upokeaji wa watu gisi wamenipokea kwenye mtandao wa YouTube. Nimeshukuru sana, kitu kigeni kwanza. Ya, kama mapokezi kama yale kwa mtu ambaye anajua sina watu ambao nawategemea, mnifanyie hivi mnifanyie hivi, kama wasanii wengine hapa nyumbani bila watu hawaendi. Lakini mimi ni mtu ambaye najikuta niko mimi kama mimi. Wasanii wengi hapa nyumbani kweli bila kufanya kiki na wanawake hawaendi.
Yeah.
Yaani anafanya ngoma, anatengeneza kwanza kiki na mwanamke mradi aende. Yaani wanategemea wanawake. Mimi sina hiyo life na sina huo muziki. Ila nashangaa mimi sina hizo kiki za hivyo za kutegemea wanawake, lakini nimeshangaa ngoma yangu imeenda imepokelewa kuzidi hata wengine ambao wanafanya kiki za wanawake, labda ambao wana majina, ngoma inaenda kawaida, inachukuliwa tu kawaida.
Yeah. Ngoma hiyo. Okay? Kiki za wanawake Lux huyo ama?
Mimi sijaongelea huko, nimesema tu wasanii, sijasema msanii.
Yeah.
Unielewe kwanza hapo.
Sasa ukisema wasanii si ambao tumewazoea sana unafanya kiki za wanawake, amekuwa ni Bidobido na Ilux.
Kwani Lux ni msanii? Ile ni nani, content creator.
Content.
Yule sio msanii.
Yeah.
Unaweza kuniambia hit yake ana ngoma gani?
Eh? Amefanya Nyarugusu, ni moja kati ya track inaenda.
Ile ngoma unaweza ukaiweka kwenye flash yako au kwenye memory yako.
Ndio maana anasema kwamba inapigwa mtaani, watu wanaipiga.
Si hata nani wana hao akina nani Wandaro wanaimba.
Inawezekana.
Anasema kwamba anafanya ma-interview makubwa, anatoka hapa nenda mjini anafanya ma-interview.
Kwani hujawahi kusikiaga Mama Zuu anaimba? Mama Zuu anaimba. Content creator na anaweza kaimba. Yule sio msanii. Umeona tofautisha msanii na content creator au comedian. Umeona yule sio msanii. Ni msanii kweli kwa sababu ndo sanaa yake ile vile. Lakini ni content creator.
Yaani tu tokea leo tu tunamuita Ilux content creator, lakini sio msanii.
Ndo sio msanii. Sio msanii. Unasikia? Unielewe kwanza. Wewe mwenyewe unaona vitu ambavyo anavifanya. Vinampresent yeye ni mtu gani?
Kusonga ugali nini?
Kama hivyo msanii anaweza kafanya vile?
Inawezekana.
Hapana, haiwezekani mzee.
Yeah.
Msanii hawezi akafanya vitu kama hivyo. Mimi kama mimi niende tu nyumbani, oya anaanza kujishoot kila muda kila. Naweza kafanya mara moja, yani kama vile nafanya zoezi au kuhamasisha mara hii isijirudie. Lakini ikiwa zoezi ina maana mule mule ndo umo. Yani wewe ni content creator. Ndio hivyo.
Kwa hiyo tokea leo mimi nimeungana na wewe. Tokea leo tunamuita Iluximani content creator. Masuala ya usanii tuachane nayo kwa sababu hata Mama Zuu anaweza kaimba.
Mama Zuu anaweza kaimba, Gatuzo anaweza kaimba. Umeona? Watu wanaanza kaimba. Sima Gatuzo ashaimba. Yule ni nani? Ni comedy.
Yeah.
Anaimba. Wandaro ashaimba. Inawezekana mtu yoyote, hata mcheza mpira anaweza kaimba. Na content creator anaweza kaimba. Ndo yule sasa.
Okay. Yeah. Kuna kazi yako ambayo umefanya na Dingo Iwane. Yeah, ile ni moja kati ya kazi ambayo imefanya vizuri sana ya kwenye platform zote za music. Alafu umewachukua mastaa wengi ambao wamefanya video. Unaweza ukatuambia kwamba kile ni kitu uliwaza haswa kitu gani kuweza kuwachukua mastaa kama wale?
Unajua kitu ndo kinajieleza kenyewe. Ile ni ngoma ambayo ilikuwa najieleza tufanye location kama ile ya ndoa. Sasa kufuatana na vile inahitajika watu wengi, mastaa nini, kwa sababu kesho sije kuwa lawama kwa watu ambao labda nina ushikaji nao, wakina Gatuzo, wakina nani, bwana umefanya kitu hata kutualika utufanyia hivyo.
Yeah, tena mastaa.
Kwa nikaona ngoja kwani wafikishie wenyewe ujumbe, na wenyewe wakapokea wakasema brother, hii tunawasili.
Okay.
Na ndio maana walikuja kwa kishindo. Waliacha muda wao wakaniheshimisha mzee.
Okay.
Mimi mwenyewe kwani nilijisikia raha kuona kumbe wastaa ambao wana majina kidogo wananiheshimu, kwa sababu sio halali ile.
Lakini hawakuja kwa bure, lazima kuna malipo yanafanyika, ndio maana wanakuja.
Na ndio maana hiyo ni mengine sasa. Maana nikikwambia gharama yote nikikupigia total baba, wewe unaona ni M hiyo moja.
Ulisema 1M.
Oh, angalia kwanza kwenye ile video, uangalie kwanza mwanzo mwisho, gharama kushonesha nguo nini kila kitu, uangalie je inaenda tu M moja. Inaenda M moja tu ile.
Imepita.
Imepita. Chakula, kuandaa zile kanzu zilizofanya kazi mule, mwanamke apendeze nini kila kitu. M inaweza kafika.
Inapita. Moja kati ya story ambayo iko mtaani na ukielekea sasa hivi tunaelekea Valentine Day.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anajipanga kutoka na mpenzi wake.
Ndio.
Unajua tena zile harakati za watu ambao wako kwenye mahusiano.
Ndio.
Kuna moja kati ya sister ambaye kidogo jina lake imemtoka, aliweza kusema kwamba yeye kwanza ni mrembo.
Ndio.
Yeye ni star, alafu anataka atoke na msanii hapa nyumbani kwetu.
Ndio.
Ya, anataka atoke na msanii yeyote yule ambaye atakuwa tayari kumgharamia kiato, nguo pamoja na nywele, kila kitu. Kwa sababu alisema kwamba gharama yake mpaka apendeze ni 600,000. Atakayeweza hiyo, kwa sababu yeye ni pisi ya kuondoka, mtoto ana shape. Atakayeweza anapita naye, ndio alivyosema. Na mimi nikaona Swagger Boy ana pesa, amegharamia video 1M. Kwa hiyo acha kwanza nifikishie ili huenda anaweza akatoka naye.
Kweli hiyo taarifa nilikuja kufikishiwa na mtu wangu wa karibu ambaye ni mtu wangu ambaye anaendaga anachukua taarifa ananiletea.
Yaani una mtu wako wa kuchukua taarifa.
Wa kuchukua taarifa. So unajua msanii hutakiwi kuenda tuzurura zurura.
Yaani inaonekana una clue.
Yaani sasa hivi na clue mzee, ambao kila mtu nimeshagawia kitengo, huyu yuko hivi yuko hivi. Sasa hivi hata kusambaza mimi sisambazi tena.
Inaonekana hata unampiga picha ukiwa unatembea mtaani anapiga picha.
Sasa hivi namwandaa sasa. Nampiga picha.
Huu mwaka tutakoma.
Huu mwaka ni wa kwangu. Huu mwaka ni wa kwangu. Na hivi niko naandaa. Yaani Mungu akisaidia, kwa sababu unajua siku zote mtu ajuagi mafanikio yatatokea wapi. Support ya watu ambao wananisupport labda ndio itanifanya mimi nimiliki vitu vingine. Bila support yao siwezi miliki vitu vingine. Wakiendelea kunisupport huu mwaka nawaambia sitowaibisha. Nitawaonyesha kitu ambacho nilicho nacho. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Nitawaonyesha kitu watu wakiendelea tu kunisupport kama hivi walivyonipokea na huu wimbo. Sawa, na ngoma bado inaenda, naendelea kuendelea kafanyiwa hata challenge hata hii moja.
Kwenda. Hata
Nimesitisha kwanza masuala ya challenge, niangalie je kwenye huu mfumo Nimetest ujue.
Inaonekana unajikubali sana.
Niliona kwanza haijafanyia hata challenge hata hii.
Hata moja.
Hivi uwezo sina.
Haunao?
Wale ambao wanalipa wasanii wa sijui wa Dar es Salaam au waigizaji au waigiza movie hao wanawalipa wafanyie challenge. Mimi naweza nikashindwa?
Kama umefanya 1M kwenye kazi moja, haiwezi kukushinda.
Haiwezi kanishinda. Kwa hicho kitu bado nimesitisha. Usishangae challenge ikatoka sasa kesho rasmi.
Zikaanza. Na zikianza tutakoma.
Zikaanza sasa ndio push za ile kwa nilikuwa naangalia kwanza vipi
Bila challenge ni upepo ninao.
je, naweza nikatupa tu ngoma kitu kikaenda, watu wapo kwenye wako attention kunisubiria kuangalia kwanza. Imradi hata kesho nikifanya vitu vikubwa niangalie mimi sitofilisika, hata nikigharamia video milioni 3 milioni 4 nisije nikaumia mimi.
Usije ukaumia. Kijiji si unacho?
Niangalie kwanza. Watu je wapo karibu na mimi? Ndio kitu ambacho nilitest, na ni kweli nipo karibu na watu na watu wako karibu na mimi. Na hicho walichonifanyia sito wangu, na waendelee kunisupport, waendelee kunisupport.
Okay.
Kwa hii ngoma ambayo wanifanyie, na waendelee kuisupport kwanza. Tuendelee kuisupport.
Yeah.
Mimi alichokiongea mimi nilifikishiwa taarifa.
Na mtoto taarifa.
Akanionyesha, kana angalia anavyoongea, nikaangalia nilicheka tu. Okay. Anyway, kufuatana na swali lako ni mzuri. Sikataa ni mzuri. Lakini hela aliyotaja yeye, hivi ukimuuliza na 10,000 anayo pale.
Yeye ameniambia kwamba kwenye simu yake tu bando aga ni 20,000.
Baba, haya ni maneno, hata kwenye kanga yapo.
Yep.
Kwa hiyo nitishi.
Okay.
Anayeweka bando 20,000 nywele zake zipoje?
Yeah.
Yule anaenda saluni kweli yule?
Anaenda.
Aende saluni yule.
Yeah.
Anategemea mwanaume ndo amgaramie nywele afu ndo. Yaani anategemea mwanaume.
Yeah.
Kupitia mwanaume ndo apendeze.
Okay.
Kwa hamna issue pale.
Yeah.
Kitu ambacho naweza nikamwambia, asitegemee mwanaume.
Yeah.
Mwanaume sio mtoto wa mama yake, sio mtoto wa baba yake.
Wamekutana tu juu.
Yeye angesema hivi, bwana mimi nitajipendezesha gharama yangu, ila msanii naye aje kama hivi.
Yeah.
Lakini mimi eti msanii hiyo hela sio shida mbona.
Yeah.
Naweza nikafanya, lakini yeye hiyo hela nayo.
Yaani uwe na kitu kwanza unaongezewa kitu.
Unaanzaje mtaji? Unataka kuanzaje mtaji na una hela ya kuanzisha mtaji tu wa kuongezea mtaji?
Yeah.
Uniambie kwanza, yani wewe unataka kuanza biashara? Eti mimi nataka kufanya biashara, unaongea tu. Unaambia babako eti nifanyie biashara. Na kipindi kwanza hujaonyesha kwanza njia ya baba.
Hauna hata mia yani.
Yaani hauna hata njia ya kuelekeza familia yako kukwambia eti huyu mtoto tunaanza tukawekeza hapa, vita vitofilisika.
Yeah.
Ina maana mimi angeona muonekano wake kidogo ningeona ungenishawishi ni mzuri. Lakini muonekano wa nje sasa kwenda saluni, labda gharama nguo nini.
Yeah.
Nguo ya kawaida amevalia ile ya Warundi.
Yeah.
Ile ya chini pale. Uongo kweli?
Yaani ile nguo ni ya Warundi.
Ni ya kawaida sana, ni nguo zinazoeleka mtaani. Ni 7,000 6,000 unachukua. Sasa huyo mtu anasema eti kichwa tu sijui 70,000.
Alisema 70,000 kichwa.
70,000 kichwa tu.
Nguo ya juu inachukua 150,000.
Hiyo hela anayo. Hiyo hela yeye anayo.
Ndio aliyosema.
Utakuta labda hata mtaji wake labda hata 10,000 haifiki.
Yeah.
Sasa ndo anasema hiyo hela.
Sasa kwa kumkadiria labda yule anapaswa aseme kama ngapi hivi.
Pale kidogo angepunguza, angesema basi kwa sababu mimi sina na muonekano, jamani, nywele zangu hizi zimesukwa za kawaida, ile ya bukubuku, ile zimesukwa zile nywele za buku.
Yeah.
Ni kusukwa buku ile ndo zinasukwa, yule msuko ambaye aliosuka ni wa buku, yeye anataka 70,000.
Na kuna wengine wanasuka hata kwa bure.
Chano njinge ndio hiyo.
Yeah.
Ndio hiyo. Sasa angesema kidogo wa 20,000 anifanyie gharama, ingepende
Yeah. Yeah. Tupate t-shirt moja na kiatu basi.
kama hivyo.
Yeah.
Maisha ni kujiongeza.
Okay.
Sasa mimi nitoe hela yangu tu eti kisa kutoka tu Valentine Day nini? Mimi na wewe nikiangalia kwanza wewe mwenyewe hata nikifilisika kesho nikikupigia hodi kesho unisaidie. Itakuwa
Lakini kuna chocolate, amesema kwamba atatoa chocolate.
chocolate gani?
Amesema kwamba siku hizi kuna chocolate utapewa mahususi kwako wewe.
Chocolate ya hii ya 100.
Yani sio chocolate hiyo ambayo unaifikiria wewe sasa.
Chocolate gani? Ah! Sasa nimekuelewa.
Yeah.
Hiyo chocolate na kutoka ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kama chocolate wewe mwenyewe si unaila.
Yeah.
Na chocolate ladha yake ni moja, kwa initishi.
Okay.
Sijui umenielewa? Mimi sijaendea chocolate. Kwani watu tukitoka naye watu watapiga chocolate picha? Si wanapiga muonekano.
Wewe unaangalia kwanza wewe ni msanii ambaye una brand yako, mwanamke ambaye utatoka naye na muonekano, mtu akiona anasema
Na naye na brandi. Yeye anatafuta watu wa brandi kipindi yeye mwenyewe hajana na brandi. Eti nataka wa brandi hii, una brandi gani?
Lakini alipendekeza kama wakina Nyago, wakina Balenciaga.
Yaani anataka ngazi za juu. Yaani mimi nataka niwe tajiri, niwe kama Mo. Na kipindi mimi mwenyewe sijafikia hata kiasi kidogo ambacho cha kumfikia Zumbe.
Lakini kwa hiyo pesa ambayo aliitaja, hiyo 600,000 ambayo alisema na wasanii ambao aliwataja, unaona ni sahihi?
Inaeleweka. Aliowataja amekosea.
Yeah.
Oa, usituone mtandaoni.
Yeah.
Wengine wana fake life kwenye mitandao ya kijamii, na wengine usiwaone mtandaoni ukafikiria hawana hela.
Yeah. Yeah.
Hela haiongei.
Okay.
Angalisho mtu sana anayetangaza mimi na hela. Au mtu anakuja kwenye media, oh, unataka kunifanyia interview. Ngoja kwa niingie ndani nioge si unajua hizo.
Yeah.
Wengine tuna fake life.
Yeah.
Wengine hatutaki kuongea.
Okay.
Kuna watu wanatangaza mageto zao nini, wanatia public, oh nimenunua TV.
Yeah.
Hivi kuna watu wa vijana wamiliki zile TV?
Nyago huyo.
Ah, sijaongea Nyago.
Yeah.
Amiliki zile TV?
Okay.
Wanasimiliki.
Yeah.
Oh, nishaanza kupiga. Ukiingia sebule, sebule ni kama chumba cha kuwekea vyombo. Afu anatangaza eti sebule changu hichi, afu na sebule kinajengwa kwa vile, nyumba ya mtu inajengwa kwa vile. Ile ni kama mfano nyumba ya kuku.
Yeah.
Ya kuku, yani kuku inaingia moja kwa moja barazani.
Nyumba ya kutegea mayai.
Ya kutagia mayai. Yani inatoka ingi chumbani haihangaiki. Ni moja kwa moja ukitoka nje inaingia ndani. Akiwa anajitangaza na mili, lakini ukifika kwa wengine mzee ni kimya kimya. Ambaye hajawahi kutangaza, ukifika unaogopa.
Unaogopa.
Oya ndo kwako hapa. Mbona tulikuwa juu kwako?
Yeah.
Akiingia wewe mwenyewe kwanza majibu unajipa. Unakuta vitu gharama nini, nyumba ilivyojiweka nini. Mbona kama town hapa? Lakini watu hatujiweki.
Okay. Kwa haraka haraka kwa wasanii ambao aliwatagi, angeweka kama kiasi gani hivi?
Yaani wale wasanii, yaani angetagi sawa, angesema hivi bwana 20,000 ingewatosha Wale wasanii.
Wale wasanii. Lakini kwenye 600,000 amejidanganya, hizi akapata.
Amejidanganya sana.
Yaani hata angekuwa ni mzuri kwa 600,000 kwa wale wasanii ni ngumu.
Yaani hata ingekuwa 400,000 kwa wale wasanii ni uongo. Nisikufiche.
Lakini wana brand.
Brand na hela ni vitu viwili tofauti.
Yaani kuna watu wana brand hawana hela.
Unaweza kuwa na brand ukawa wewe ni msanii ambao una jina lako lakini hauna hela. Hivi kati ya meneja na msanii nani ana hela nyingi?
Labda nyinyi wasanii ndio mnatuambia kati ya wewe na meneja wako nani ana hela nyingi?
Ushasema nani? Ushasema ni nani meneja?
Meneja wako.
Ina maana ni mtu ambaye yuko juu ya Sasa unamzidije hela?
Juu yako. Sasa hiyo ni dongo kwa nani?
Aha, kwa kitu mbali tunaongelea mada ya mwanamke huyo.
Yeah.
Usiniulize mada ya huko na huko, tunaongelea mada ya huyo mwanamke.
Yeah.
Kikubwa kitu ni mzuri, simkatishi tamaa, na alisema anaimba, sikatai, anaimba ni ajitafute.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kukatishwa tamaa ni mbaya sana, ni mwiko. Kitu ambacho anaweza asikimbilie kwa watu wakubwa na kipindi hajafikia hizo level.
Hizo level.
Asitamani kufikia lengo fulani na upambanaji wake ndio utasababisha afikie wale watu, na kiasi chochote atakachokitaja ndio kitasababisha kitatoka kufuatana na brand yake.
Na bado.
Yaani yeye hata kwa bure anaweza kaomba. Sawa?
Yeah.
Ningeomba.
Yeah.
Yes, msanii. Ningeomba msanii fulani, yaani ningejisikia furaha.
Yeah.
Hapana kutaja hela.
Yeah.
Unauza mtoko kwa wasanii, unauza mtoko wako kwa wasanii ili atoke na wewe. Kwani wasanii hawana watu wao labda ambao wanakuzidi wewe? Labda kuna watu ambao wasanii wana, labda mimi na mtu wangu ambaye anamzidi yeye. Umeona? Mwanamke yote ni huyu. Hakuna mbaya, hakuna mzuri.
Hakuna mzuri.
Mwanamke yote ni huyu. Yaani ukijigamba mimi ni mzuri, unaona ukiangalia hivi hivi unaanza oya.
Yeah.
Hayo mambo astahili. Unapojitafuta usikimbilie mambo ya hela. Pale anajitafuta, asiseme eti msanii akitaka kutoka na mimi atoe kiasi kadhaa, inakuwa ni uongo.
Okay?
Anajitafuta. Anajitafuta. Sisi wote bado tunajitafuta. Hakuna mwanaye kuisha hata Diamond anakuambia bado anajitafuta.
Yeah. Basi poa kaka, mimi nimependa sana.
Ndio.
Basi neno moja kwa mashabiki zako.
Aseme mimi mashabiki zangu nawapenda sana, na hii Sadi TV waendelee kuwatch muda wote ili mradi waendelee kupata vipindi, na pia wasikose kusubscribe Swagger Boy. Na Swagger Boy zingatia kuandika Kiingereza pale kwenye akaunti yangu, ile ngoma ile tuipushi sana.
Okay.
Kama unataka kuona ngoma ambayo inakuja hivi punde, ngoma kubwa, Nenda kwanza ukaochi ile ngoma ukaiangalie kwanza ile ya Swagger Boy mimi na Dingo. Ukaandika tu Swagger Boy featuring Dingo, uone Dingo alichokifanya. Ile vya ndoa nini vyote ni ngoma ambayo tulikuwa tumeandaa, uangalie tulichokifanya. Kama unataka kuona kitu kikubwa kinachokuja, nenda kwanza ukasubscribe ile channel yangu. Nawapenda sana sana tena sana.
Nimependa sana.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami, tulipiga story na Swagger Boy, ameeleza mengi tu kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu tutamani kukisikia kutoka kwake. Ameniambia kwamba Luximani ni content creator, Luximani sio msanii. Pia akafunguka kwamba ule sister ambaye anatafuta msanii wa kutoka naye Valentine, yeye angeomba hata kwa bure, yani ajigharamia alafu aombe kwa bure, lakini kusema kwamba 600,000, yani hapo amedanganya sana, kwa sababu hiyo pesa haimfai, yani alivyo na pesa ambayo ameongelea havifanani kabisa. Hakikisha tu kama unataka kusikia mziki mzuri, tembelea kwenye account ya Swagger Boy, uende ukasikilize track yake pamoja na Dingoni, moja kati ya track ya tofauti na imefanya vizuri sana kwenye platform zote za music, na sasa hivi inazidi kupokelewa kwa ukubwa na mashabiki kila itwayo leo. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. NT reporter Blue Boy Akshua Ben Camera, Director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.